Inua mikono yako kwa Bwana Yesu kama unayo. Inue juu kabisa. Hata kama ndani yako unasikia udhaifu, mikono ni midhaifu, wewe inue tu mbele za Mungu sahi. Fungua kinywa chako. Kila mmoja anza kuzungumza na Mungu. Mwambie unapozuru. Wengine usinipite na mimi, usinipite. Yuko hapa saa hii, mwambie usinipite, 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 usinipite. Kama jirani yako amenyamaza, wewe fungua kinywa chako, mwambie usinipite, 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 usinipite. Ni rahisi akaja akahudumia yule ambaye Biblia inasema ya kwamba uweza wa Bwana ulikuwa apate kuponya, lakini sio wote walioponywa. Hali inategemea sana na namna ambavyo unamhitaji. Onyesha kiu mbele zake cha kumhitaji, ukihitaji msaada kutoka kwenye madhabahu yake ya mbinguni. Leko shata lemende lekesetete melusa takata rakandiria kakara basindiria baba sheketele memememe indiria kakara maziria nderia kakara basiti makushekete bere satali baba sheketete lekusha kipa la hese lehetata alusa meleke zeki belahase yeni kitiria kakanta. Nguvu za Mungu zinaongezeka. Sheketeleme gasula bela kitante indiri kaka sindiki bashata ikanengiria sateriangara bakusa peregita rehasate sheketeremende karabasiki. Baba, tunakutukuza mno. Baba, tunakuadhimisha mno. Baba, tunatamani upate kujua ya kwamba tuna haja na wewe, na kila wakati tunapopata nafasi hii hatuji mbele zako kwa sababu tumezoea kuja, lakini tunakuja mbele zako tukiheshimu ya kwamba umetukirimia fursa, umetupa kibali, umetupa heshima ya kuja kwako. Jina lako na litukuzwe, jina lako na liheshimiwe, jina lako na liinuliwe, jina lako na litukuzwe. Hey, jina lako na litukuzwe, jina lako na liheshimiwe, jina lako, jina lako, jina lako, jina lako Yesu, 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 jina lako litukuzwe, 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 litukuzwe. Inua mikono yako, litukuze jina lake, jina lake litukuzwe, jina lake litukuzwe. Ungana na malaika na wenye uhai wanne na wazee 24 wanaoinama na kuinuka wakilitukuza jina lake, wakisema ni mtakatifu, ni mtakatifu, ni mtakatifu, ni mtakatifu, ni mtakatifu, ni mtakatifu. You are holy, you are holy, you are holy. Ni mtakatifu, wewe ni mtakatifu.
Yes, Lord. Amen. Naomba uketi. Amen. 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 Holy, holy are you, Lord God Almighty. What is your name? What is your name? You are holy. You are holy. Holy. Are you Lord God? Are you Lord God Almighty? What is your name? What is your name? Amen. Hallelujah. Salama, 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 nalihitaji jina lako, nami niwe salama, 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 nalihitaji jina lako, nami niwe salama. Oh, ita Yesu, Yesu, Siku yetu ya nne ya semina hii, tunakuja mbele zako tukijua hakika ya kwamba wewe ni Mungu wetu. Hatuna tunachoweza kufanya nje yako. Hakuna kinachoweza kutendeka nje yako. Yako mapenzi ya kwetu ambayo tungetamani yapate kutimizwa, lakini mapenzi yako Mungu ni bora kuliko mapenzi yetu. Jitukuze jinsi ulivyokusudia, tenda asiyoweza kutenda mwanadamu, na jina la Yesu likapate heshima kwenye hii wiki. Asante kwa sababu wewe ni Mungu wetu na ndiwe uliyetukusanya. Roho Mtakatifu, tunakupa nafasi ya kipekee kama kiongozi uliyepewa neema ya kutufundisha. Nena pamoja nasi sawasawa na makusudi ya Mungu wetu. Kama kuna kitu ambacho unaona hakiko kwenye mpangilio wetu na unahitaji kiwepo, kinene na ukitende sawasawa na mapenzi ya Mungu wetu, katika jina la Yesu Kristo, na kila mwenye mwili aseme amen. Mwinulie makofi mazuri Bwana Yesu Kristo. Amen. Amen. God bless you. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni siku ya nne na ni siku ya nne nzuri. Jina la Bwana litukuzwe. Inua mkono wako wa kuume, sema Bwana Yesu, niko tayari kwa ajili ya siku ya leo. Inua mkono wako juu kabisa, kila mmoja kama unao. Usipoinua mkono, maana yake unataka kuonyesha kwamba huna mikono. Mungu, taja maneno haya, sema Bwana Yesu, niko tayari kwa siku ya leo ya nne. Niko tayari kwa siku ya leo ya nne. Roho Mtakatifu, nena nami ulichokikusudia sawa sawa na mapenzi yako. Niondoe katika kila eneo ambako ninaweza kusababishwa kutokupokea kutoka kwako. Tuliza mawazo yangu yawe tayari kwa ajili yako. Roho ya uzito na mahangaiko na mashaka na wasiwasi, toka ndani yangu, toka ndani yangu. Piga kelele, sema toka ndani yangu, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Roho ya furaha na shangwe iwe ndani yangu katika jina la Yesu, amen. Siku ya nne, ujumbe tulio nao na kichwa kinachosema wito wa Mungu wa maombi kwa ajili ya mambo yaliyoko na mambo yanayokuja. Wito wa Mungu wa maombi. Katika semina hii tuna mkazo wa kitu cha maombi kwa ajili ya mazingira tulionayo ya mwisho wa msimu na yale yanayokuja. Jana nilianza kukuonyesha maeneo yenye msisitizo wa kimaombi ambayo Mungu anataka tusimame nayo kwa uzito. Maeneo yenye msisitizo wa maombi ambayo Mungu anataka tusimame nayo. Yako maeneo mengi, lakini kuna maeneo maalum ambayo Mungu anaweka msisitizo katika majira haya ili tuweze kusimama nayo. Eneo la kwanza nilikwambia ni kuombea mashambulizi ya kiroho ambayo shetani anayaachilia katika maisha ya watu. Kuombea mashambulizi ya kiroho ambayo shetani anayaachilia kwenye maisha ya watu wa Mungu. Tulisoma neno kutoka kwenye kitabu cha waraka wa kwanza wa Petro, ile sura ya 5 na mstari wa 8. Waraka wa kwanza wa Mtume Paulo, wa Mtume Petro, Waraka wa kwanza wa Mtume Petro sura ya 5 na mstari ule wa 8. Bwana Yesu asifiwe. Ninaamini umefungua Biblia yako tayari. Ule mstari wa 8 unasema hivi: muwe na kiasi na kukesha, kwa kuwa mshtaki wenu Ibilisi kama simba angurumaye huzunguka zunguka akitafuta mtu ammeze. Muwe na kiasi na kukesha. Nimeweka mkazo kwenye kukesha, kwa kuwa mshtaki wenu Ibilisi kama simba angurumaye huzunguka zunguka akitafuta mtu ammeze. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kutoka kwenye huu mstari nilikuwa nazungumza nawe lengo alilonalo shetani. Anaachilia mashambulizi katika ulimwengu wa kiroho, mashambulizi ambayo yanakuja kudhihirika katika ulimwengu wa kimwili. Nilikuonyesha mashambulizi ni nini, lakini nikakuonyesha anayekuja kushambulia anakuwa anapima vitu gani au anaangalia vitu gani kwa yule mtu anayekuja kumshambulia, na nikakuonyesha namna gani ambavyo unatakiwa kusimama. Tulipotoka pale tukaangalia eneo la kwanza ambalo Mungu anataka tulifanyie kazi kama shambulizi ambalo shetani ameliachilia kwa watu tayari, lakini wengine hawajakutwa na hii, lakini ni shambulizi zito lililoko katika ulimwengu wa kiroho ambalo shetani amekwisha kuliachilia, liko linatenda kazi na Mungu anataka tulishughulikie kwa kina. Bwana Yesu asifiwe. Na hilo eneo tuliloangalia ni shambulizi la afya. Nikakwambia shetani anaachilia shambulizi kwenye afya zetu. Kwa nini kwenye afya? Nilikwambia jambo la msingi kwamba afya moja ni kila kitu. Ukikosa afya huwezi kufanya chochote. Hata kama una mawazo mazuri hutaweza kuyatekeleza. Hata kama kuna vitu unataka kufanya hutaweza kuvifanya. Hata kama unahitajika hutaweza kufanya chochote. Lakini pili, nilikwambia Mungu ni roho. Ili aweze kufanya vitu kwa watu anategemea mwili, anategemea afya ya mwili wako pia, ili aweze kuingia, aweze kufanya vitu vyake. Kwa hiyo shetani akifanikiwa kushikilia na kubana afya yako, amekunyima kufanya kazi katika roho, lakini pia amekunyima kufanya kazi katika mwili pia. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Haleluya, watu wa Mungu. Tuliangalia ile neno kutoka kwenye kitabu cha Waraka watatu wa Yohana. Waraka watatu wa Yohana, ile sura ya kwanza na mstari wa kwanza na wa pili. Tuliangalia msisitizo huo kutoka kwenye kitabu cha waraka wa kwanza wa watatu wa Yohana, ile sura ya kwanza na mstari ule wa kwanza na wa pili. Haya ni maombi ambayo mtumishi wa Mungu Yohana alikuwa anayaomba kwa mtu ambaye anampenda anaitwa Mzee Gayo. Mstari wa kwanza na wa pili unasema hivi: Mzee kwa Gayo mpenzi, nimpendaye katika kweli. Mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Mpenzi, mstari wa pili, naomba ufanikiwe katika mambo yote. Ili neno yote, mambo mengine yote ameyakusanya kwa pamoja, lakini kitu cha afya amekitenganisha, na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Ukisoma huu mstari unaona kabisa ya kwamba mzee Gayo kwenye eneo la kiroho au kwenye eneo la roho yake alikuwa ana tatizo. Kuna namna alikuwa amefanikiwa, kwa sababu huwezi kumwambia mtu ufanikiwe kama hivi ulivyofanikiwa kama hajafanikiwa. Kama anamwambia ya kwamba ufanikiwe kama roho yako ifanikiwavyo, maana yake alikuwa amefanikiwa katika roho, alafu katika afya ya mwili alikuwa hajafanikiwa. Na ukilitazama katika picha ya maisha tunayoishi, especially watu ambao tunamjua Mungu katika Kristo Yesu, tunakuja kanisani, si maeneo ambayo mara nyingi tunaweka msisitizo, na hutasikia kitu cha afya kikizungumzwa sana kwenye madhabahu za kanisani au madhabahu mbalimbali ambazo zinazungumza mambo ya Mungu. Tunazungumza afya ya kiroho, lakini tunasahau afya ya mwili. Niliposoma hili andiko nikaelewa huyu alikuwa amewekeza nguvu katika afya ya roho, na kwa sababu aliwekeza nguvu kwenye afya ya roho, afya ya roho ikanenepa, ikafanikiwa, ikawa na uwezo, lakini akasahau afya ya mwili. Sasa huyu anayekuja kuzungumza naye, anazungumza naye kutoka kwenye kona ya upendo, anasukumwa na upendo. Kuna kitu anaona ndani yake, kuna mahali anaona anatakiwa kufika, lakini akipima mwendo wake ili aweze kufika, anaona afya ya roho iko vizuri, lakini afya ya mwili imetindika. Anaingia kwenye maombi maalumu ili ashughulike tu na kitu cha afya. Bwana Yesu asifiwe. Ndivyo anavyosema, anasema naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kwa hiyo eneo la afya lilinyamazishwa, na uone uhakika eneo lolote ambalo mtu anawekeza nguvu, mara nyingi hilo eneo litakuwa na nguvu. Tunaenda sawa sawa? Eneo lolote utakalowekeza nguvu, hilo eneo litakuwa na nguvu. Na kwa sababu litakuwa na nguvu, hata mashambulizi yanapokuja kwenye hilo eneo hayawezi yakalishambulia likadhoofika likaharibika kama eneo ambalo halina nguvu. Lakini lenye nguvu mara nyingi litaonekana liko juu. Mungu anachokiona ni nini? Kuna eneo katika kanisa ambalo hatujaliwekea msisitizo unaostahili, na kwa sababu hiyo kuna mashambulizi mengi ambayo shetani ameachilia hilo eneo, na kama hujakutana nayo uwe na uhakika yanakuja, kwa sababu hichi kitu ninachokinena hapa sineni kitu kama kitu cha Kahama tu. Hapana. Hii Kahama imewekwa kama madhabahu ya Mungu kuzungumza, lakini nazungumza kitu cha afya katika upana sana, na wala usikipime kama mtu tu wewe binafsi. Unaweza ukapima hivyo ndio, lakini ni kitu kiko mbali sana, kinahusisha mpaka nchi. Eneo la afya, nimeona kuna shambulizi kubwa ambalo shetani ameliachilia kwenye hili eneo, na Mungu anatuhimiza kama wana wa Mungu mwishoni mwa msimu tuweze kuliombea kwa nguvu, ili tunapomaliza msimu kuingia 2025 na 2026 kutakuwepo na matukio mengi ambayo ni mazito, ambayo yanahitaji maombi ya watu ili waweze kuvuka. Sasa tulisonga mbele kidogo, nikakwambia ili eneo la afya kuna maeneo pia umo ndani ambayo shetani anayalenga. Hili shambulizi la afya alishughuliki na kila mahali, lakini kuna maeneo maalumu ambayo yanalengwa. Eneo la kwanza ambalo nikuonyesha jana ni eneo la kichwa. Hebu sema kichwa. Rudia kichwa. Au unaweza ukasema kichwani. Bwana Yesu Kristo asifiwe.
Tuliangalia kichwani kutoka kwenye kitabu cha Wafalme wa Pili ile sura ya 4 mstari wa 8 hadi ule mstari wa 20. Wafalme wa Pili sura ya 4 mstari wa 8 na mstari wa 20, sitasoma kwa sababu tulisoma jana. Lakini tulikuwa tunaangalia mfano wa mama mmoja anaitwa Mama Mshunami. Mama ambaye alikutana na mtumishi wa Mungu Elisha. Elisha alikuwa anapita kwenye mji wao mara kwa mara. Ghafla yule mama akapata ufunuo ya kwamba huyu mtu anayepita kwetu mara kwa mara ni mtumishi wa Mungu, ni mtu mtakatifu wa Mungu. Alipopata huo ufunuo akamwambia mume wake kwamba huyu mtu ninavyoona tusimchukulie kama mtu wa kawaida. Hebu tumtengenezee mazingira ambaye anaweza akaja hapa akawa anakaa kwetu. Akamwekea meza, akamwekea kitanda. Elisha alipokuwa anaenda kwenye lile eneo, Biblia inasema akawa anakaa pale, akawa anakaa pale, akawa anakaa pale. Kwa jinsi walivyomtunza, kwa jinsi walivyomhudumia, kwa jinsi walivyojitoa, Mungu akamsemesha kwamba hao watu wamefanya kitu cha namna hii, hawawezi wakaachwa hivi hivi. Hebu watamkie neno, hebu fanya kitu kwa ajili yao. Mbingu zikafunguka ili kuachilia majibu ambayo wameyasubiri kwa muda mrefu. Maandiko yanazungumza, Elisha akamwambia Gehazi, hivi huyu mama ana shida gani ili tupate kumhudumia? Gehazi akasema, akamuuliza una shida gani? Mama akakosa maelezo ya kujieleza, ya kutosheleza. Ghafla Gehazi akamwambia Elisha, akasema huyu mama hana mtoto. Baada ya kusema hayo, Elisha akasema okay, muite sasa. Wakamuita mama Mshunami. Mama alipofika, Elisha akazungumza naye akamwambia, mwakani majira kama haya utapakata mtoto. It was very surprised. Mama akawa surprised kwa mshangao kwamba mimi kwanza sijawahi kuomba. Taleo mazingira nilionayo ni mazingira ambayo yameshaenda. Hiki kitu nimeshafika mahali hata sioni kwamba ni cha muhimu kwenye maisha yangu. Elisha akamwambia no, upate mtoto. Biblia inasema mwakani majira yale yale kama alivyotamka Elisha, mama huyo akachukua mimba na akapata mtoto. Alipopata mtoto, shetani hakuhangaika na mtoto wakati akiwa mdogo, hajaweza kufanya chochote. Kuna majira aliyoyasubiri. Maandiko yanasema mtoto alipokuwa akaweza kufanya kazi, akawa mkubwa, akaondoka kama kijana aende kwa wavunao, mahali yuko baba yake. Kama alienda kwa wavunao, manake kitu cha kuwajibika kimeingia ndani yake. Sasa akiwa huko, tunaona anatupiwa shambulizi. Lile shambulizi likamjia kijana yuko kwa wavunao, wakati ambao ndio sasa aanze kutoa faida, aanze kuachilia vitu na wazazi wake waone huyu mtoto sasa amekuwa ni wa baraka, anaanza kutusaidia. Kaachiliwa shambulizi. Angalia shambulizi lilipokuja lilipiga kichwa. Na Biblia inasema ya kwamba lilipopiga kichwa, mtoto akaanza kupiga kelele, kichwa changu, kichwa changu, kichwa changu, kichwa changu. Baba yake akasema mpeleke kwa mama yake. Mama alipompokea akamweka maluka seketete, akamweka kwenye magoti yake. Biblia imenyamaza, haizungumzi huyu mama alipomweka kwenye magoti alikuwa anafanya kitu gani, lakini imeeleza ya kwamba alimweka kwenye magoti. Kuna maswali mengi na kuna majibu mengi na wala sitaki kwenda hapo. Lakini baada ya muda huyu mtoto akafa akiwa kwenye magoti ya mama yake. Shambulizi limekuja wapi? Kichwani. Shambulizi limekuja wapi? Kichwani. Shetani aliacha maeneo mengine akapiga kwenye kichwa. Sasa nataka nikusogeze mbele kidogo. Kwa nini shetani ashambulie kichwa? Kwa nini shetani ashambulie kichwa? Kwa nini shetani ashambulie kichwa? Takupa mambo machache hapo, alafu tutaendelea mbele. Kwa nini shetani ashambulie kichwa? Namba moja, anashambulia kichwa kwa sababu ndani ya kichwa ndiko kuna akili.
Kuna akili ambazo Mungu huzitumia kwa ajili ya kuwasaidia watu wake, kwa sababu ndiko ambako kuna akili ambazo Mungu huzitumia na anazitumia ili kuwasaidia watu wake. Sasa shetani anaposhambulia akijua ndiko kuna akili ambazo Mungu anazitumia ili kuwasaidia watu wake, likija hilo shambulizi linagonga kwenye akili. Sasa kama unafuatilia sana kwenye takwimu tulizo nazo sasa hivi kwenye nchi yetu hii, matatizo ya afya ya akili yanaongezeka kwa kasi, na si watu wote wanajua ya kwamba ni shambulizi ambalo limeachiliwa. Nitakupeleka polepole utanielewa. Utanielewa kwa sababu nimekutana na hichi kitu kwenye maeneo tofauti tofauti. Sasa ukiangalia kwenye kitabu cha Nyakati, ile sura ya Nyakati wa kwanza, ile sura ya 12 mstari wa 32. Nyakati wa kwanza sura ya 12 mstari wa 32. Alipokuja anashambulia akili. Anashambulia akili ili nini? Moja, anashambulia akili, ndiko kwenye akili. Sasa anashambulia akili ili nini? Moja, watu wa Mungu wasijue majira na nyakati ambazo Mungu ameziweka ili wazitumie kwa ajili ya kusaidika. Watu wa Mungu wasijue nyakati na majira ambayo Mungu ameyaweka ili wayatumie au wazitumie kusaidika. Watu wa Mungu wasijue nyakati na majira ambazo Mungu ameyaweka ili wayatumie au wasitumie ili kusaidika. Bwana Yesu asifiwe. Angalia kitabu cha Luka 19. Luka 19 mstari ule wa 41 na 44. Luka sura ya 19 mstari wa 41 na 44. Watu wa Mungu wasijue nyakati na majira ambayo Mungu ameyaweka ili wapate kusaidika, na wasipojua anapata nafasi nzuri sana ya kuweza kufanya chochote anachotaka kufanya. Mstari wa 41 Luka 19 na 44, maandiko yanasema hivi: alipofika karibu aliona mji akaulilia akisema, laiti ungalijua hata wewe katika siku hii yapasayo amani, lakini sasa yamefichwa machoni pako. Nitarudia hiyo mistari. Alipofika karibu aliuona mji akaulilia akisema, laiti ungalijua hata wewe katika siku hii yapasayo amani, lakini sasa yamefichwa machoni pako. Kwa kuwa siku zitakuja adui zako watakapokujengea boma likuzunguke, watakuzingira na kukuhusuru pande zote, kwa sababu 44 watakuangusha chini wewe na watoto wako ndani yako, wasikuachie jiwe juu ya jiwe, kwa sababu hukutambua majira ya kujiliwa kwako. Sijui kama unaona haya maandiko. Anakupata wapi? Atakuangusha kwa nini? Atakushambulia nini? Anajua akibana akili usiweze kujua majira uliopo, usiweze kujua nyakati ulizoko. Ataenda kwenye hatua ya pili. Usipochukua yale majira na nyakati ulizonazo na ukaelewa ni nyakati za namna gani, ukashindwa kutenda unachotakiwa kutenda, watu wengi anakuja kushtuka wakati majira yale yameshapita. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Kitu cha pili hapo, cha kwanza nimekuambia wasijue nyakati na majira walioko. Cha pili, wasijue wanachotakiwa kufanya kwenye hayo majira. Wasijue au tusijue tunachotakiwa kufanya kwenye hayo majira. Akili zikisha kubanwa, uko kwenye majira fulani na kuna kitu unatakiwa kufanya, hutajua unachotakiwa kufanya. Kwa nini? Kwa sababu akili yako imebanwa. Hutajua unachotakiwa kufanya. Kwa hiyo unakuwa unahengi, unahangaika. Una fursa imepatikana, hujui ni nini cha kufanya. Kwa nini? Kwa sababu akili yako imebanwa. Namba tatu, wasisaidie yale maeneo ambayo Mungu alitegemea kuyasaidia kupitia hizo akili zao. Wasisaidie maeneo ambayo Mungu alitegemea kuyasaidia kutumia hizo akili zao. Kama anabana akili. Kuna watu ambao Mungu amewabebesha akili za ajabu. Sasa shetani anapoachilia shambulizi, anaachilia shambulizi. Tatu, wasiweze kusaidia maeneo ambayo Mungu anataka kupitia wao waweze kuyasaidia. Kama ni familia yako, ukishaachiliwa hili shambulizi, kila ambacho kinatakiwa kufanyika hakitafanyika. Na maeneo ambapo watu wangepata faida hawatapata faida. Wao wako wanasubiri na Mungu ameshaachilia msaada, lakini kwa sababu aliyebeba hicho ameachiliwa shambulizi kwenye akili, ule msaada ambao wangepewa, ambao wangepokea kutoka kwa huyo mtu umebanwa kupitia kwenye kichwa, na akili zake ambazo zingetumika kwa ajili ya kuleta ule msaada zimebanwa. Watu wako kwenye maombi wanasubiri msaada. Mungu ameinua mtu, amempatia hiyo akili ili itumike kwa ajili ya msaada, lakini huyu amebanwa katika ulimwengu wa kiroho. Wanaosubiri wanasubiri, lakini mtoa majibu ameshashikiliwa. Umechelewa huko unasubiri, kumbe ambaye angekuvusha, kumbe ambaye angekusaidia yuko mahali amebanwa. Anahitaji kuachilia kitu lakini amebanwa, anahitaji kutoa lakini amebanwa. Kitu kinachoingia ndani yake hakiwezi kumruhusu akafanya anavyotakiwa kufanya. Mungu anapoweka himizo kushughulikia ili shambulizi, maana yake anataka kuna mahali panapohitajika msaada paweze kupokea msaada. Kama ni mtoto wako ambaye Mungu amemweka pale afanyike kama msaada. Kama ni kiongozi Mungu amemweka pale afanyike kama msaada, akaachilia ufahamu na akili ndani yake, ili hizo akili Mungu azitumie kuachilia msaada. Akibanwa katika ulimwengu wa kiroho, watu walioko nyuma yake wanahitaji msaada, lakini hawatapata msaada kwa sababu huo msaada unategemea akili ya mtu fulani iwe active, aweze kufanya anavyotakiwa kufanya. Unaweza usijue hili jambo, lakini nikianza kuliachilia namna hii na tukaomba, ndipo utakapogundua ya kwamba kuna mahali akili yako ilikuwa imebanwa. Wako watu nyuma yako wanasubiri hiyo akili ipate kuamka. Wako watu nyuma yako wanasubiri kichwa chako kirudi barabarani ili waweze kupata msaada. Wanaomba mbele za Mungu, Mungu anaachilia, lakini amenihimiza kwamba tupige kitu cha afya. Kichwa chako kikifunguka, akili yako ikifunguka, ghafla Ulikuwa umerelax, unaona kila kitu kiko sawa sawa, akili itaanza kuchangamka ya kwamba hapana, wewe sio wa kutulia, kuna kitu unatakiwa kufanya. Ulikuwa umejenga nyumba moja, unaona ni kama umefika, akili yako ikiwa sharp sasa utaambiwa ya kwamba hapana, una watu nyuma yako, hapa hapatoshi, nyanyuka, nenda mahali pengine. Wakati wewe unasema hapa imetosha, Mungu anaamsha akili yako kwamba hapana, haya majira yaliyoko kuna msaada ambao umebeba na ni wewe peke yako utakayeweza kusaidia wengine kunyanyuka. Na shetani anatafuta akubane wewe, kwa sababu anajua akikubana wewe walioko nyuma yako hawatasaidika. Huko upako wa Bwana utashtua hiyo akili yako. Si kitu utakielewa haraka, kwa sababu tuko kwenye mazingira ambayo wewe umeshajiwekea kwamba hii ni sawa, hapa ni sawa. Once akili yako inanyanyuka, utagundua mimi sio hivi, kuna kitu ambacho natakiwa kufanya. Kuna watu mko hapa, huko nyuma ulikuwa mawazo yako yanachemka, mawazo yako yanachemka, unawaza hiki, unawaza hiki, unawaza hiki, unawaza hiki. Sasa imefika mahali unaona kila kitu ni sawa, usikii kuchemka, kujibidiisha. Acha moto wa Bwana uje kwenye hiyo akili yako. Acha moto wa Bwana uje kwenye akili yako. Kama ni mwimbaji, akili yako ikiinuka ghafla, hiyo sauti itakayoanza kutoka sio sauti kama ile ya kwanza, kwa sababu anasema imbeni kwa akili pia. Akili pia inahitajika itumike ili isaidie vitu kwenda. Kama shetani akiibana, kuna watu hawatasikia kitu fulani. Acha Bwana aishtue hiyo akili yako, aishtue hiyo akili yako, aishtue hiyo akili yako kwa jina la Yesu. Kuna wanaume wengi wa akili zimebanwa, wamama ndio wanaohangaika, na wamama wanaona ni kitu cha kawaida. Hapana, hapana. Once tumeombea ili shambulizi, my God, hey, utajikuta saa yote moto unawaka huku ndani kwamba hapana, mimi kilichonizubaisha nikae namna hii ni nini? Utasikia ndani kukichemka, na kukichemka utapata hasira. Utagundua kuna muda mwingi ambao umepoteza na wewe ukujua umepoteza. Utaanza kujihimu na kuanza kutia bidii, na hapo ndipo ambapo walioko nyuma yako watapokea msaada ambao Bwana alikuwa amewakusudia. Ngoja nikuonyeshe hili andiko. Angalia Nyakati wa kwanza. Angalia hili andiko 12:32. Nyakati wa kwanza 12:32. Nisome hili andiko. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. 12:32. Akili weze kufunguka. Anasema, na wawana wa Isakari, watu wenye akili za kujua nyakati, kuyajua ya wapasayo Israeli wayatende. Ya wapasayo Israeli kuyatende. Kwa maana kwamba hawa watu walikuwa wamebeba kitu cha nchi, akili zao zilikuwa zinategemewa na nchi ili nchi iweze kwenda. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa akili kama zimebanwa, maana yake hakuna kitu ambacho kitaenda. Acha Mungu ashtue hiyo akili katika jina la Yesu Kristo. Unganisha na kitabu cha Mwanzo sura ya 41. Mwanzo 41 mstari wa 32 na 36. Mwanzo 41 32 na 36. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Andika dalili zitakazokuonyesha unashambuliwa kwenye akili yako au umekwisha kushambuliwa kwenye akili yako na we hujui kwamba umesha shambuliwa. Dalili zitakazokuonyesha ili shambulizi liko kazini na unahitaji kuingia mahali pa Bwana uanze kushughulika kwa nguvu sana. Akili zako zimeshambuliwa na tatizo la akili limeshaanza kutokea.
Jambo la kwanza ni hili: unajikuta ndani yako umekosa hamu na shauku ya kufanya vitu ambavyo mwanzoni ulikuwa unasikia hamu ya kuvifanya, ulikuwa unasikia shauku ya kuvifanya. Unakosa hamu ya kufanya vitu ambavyo mwanzoni ulikuwa unavifanya na ulikuwa unavifanya kwa moyo. Sasa hiyo hamu inaondoka, usikii tena kujihimiza kufanya. Na mwanzoni ulikuwa unakimbiza sana hamu ya kufanya vitu. Mtu ambaye alikuwa anafanya vitu sana tu, anafika mahali anatulia na anaona ni kitu cha kawaida. Ukiona dalili hiyo ujue kuna kitu kimeshaanza kuingia. Au ulianza vitu ukafanya, alafu umefika mahali vimesimama, na uoni ukipata shida, uoni ukihangaika, uoni ukiteseka kwamba kwa nini vimesimama, kwa nini visiendelee, kwa nini. Hata mtu akitokea akakushtua kwamba mbona umeanza kitu hiki lakini mbona hakiendelei na umetulia, utatoa sababu nyingi sana, lakini ukweli ni kwamba moyoni usikii tena kuendelea. Kiona kitu cha namna hiyo ni moja ya dalili ya kwamba kuna kushambuliwa tayari. Kuna vitu vingi ambavyo watu vimeanza lakini viko barabarani haviendelei kwenye maisha ya watu, na watu wametulia, wanaona ni kitu cha kawaida. Hapana, akili inaponyanyuka, moja ya kitu inasema hiki lazima kiendelee. Na Mungu akishajua akili imechemka, anatoa hekima ya namna gani viendelee mpaka vifike mwisho. Hii ni dalili ya ajabu sana, dalili ya ajabu sana. Usikii tena kuendelea, naona kila kitu kiko sawa sawa. Kabla hujasema hii ni hali ya kawaida, ni mama, ni mzazi, una kijana wako, unaona kuna namna alikuwa anaenda, hasa amefika mahali amenyamaza na haoni kama ni tatizo. Oh, moja ya kitu unatakiwa kufanya haraka sana, kimbia katika ulimwengu wa roho, anza kuombea kichwa chake, anza kushughulika na akili yake, kwa sababu kuna shambulizi limeshaingia. Ni kwenye ofisi mahali unafanya kazi, unaona vitu vilikuwa vinaenda na watu wanahimizwa kwenda, kuna speed, kuna pressure fulani ilikuwa inaendelea, na sasa mnaingia, unaona kumetulia na hakuna mtu anahangaika. Haraka sana nenda anza kushughulika kwenye ulimwengu wa kiroho. Once unashughulika kwenye ulimwengu wa kiroho, utaanza kuona watu wameanza kujibidisha. Pokea huo upako wa kushughulika katika jina la Yesu. Dalili ya pili, dalili ya pili, dalili ya pili. Oh, ngoja niachilie hiki pia. Ngoja kabla ya dalili ya pili, kuna kitu kingine kinajitokeza. Ukishashambuliwa kwenye kichwa na akili na dalili hii ikatokeza, kuna vitu vingine kwenye hiyo dalili huwa vinajitokeza. Kama ni kitu ulikuwa umekianza na uoni kuendelea, akili yako imebanwa, ukawa kwenye hiyo reluctant. Kitu kingine ambacho shetani atakiinua pembeni, wale ambao walikuwa ndo wawezeshi, wale ambao walikuwa ndo wana support hicho kitu ili kiweze kuendelea, atawabana pia na wao wasiendelee kusupport hicho kitu. Na kuna watu mko hapa, kuna namna ambavyo ulikuwa unaenda na unaona kuna support fulani. Kama ni ofisini ulikuwa unapata visafari safari fulani hivi, alafu vinakufanya unaongeza kipato na mambo yanaenda. Sasa uliposhambuliwa wewe ukatulia na kule kukanyamaza, kwa hiyo unakimbia, huoni chochote kikija cha kusupport hicho ambacho ulikuwa unatakiwa kuwa supported. Kama kuna mtu ulikuwa unampigia simu mara moja unamwambia ase, kuna kitu moja mbili tatu ninahitajika nikifanye, unaona anakuwa active haraka sana, anakusapoti, anafanya. Kukisha banwa kwenye ulimwengu wa kiroho, unashangaa hata na yeye ukimwendea amenyamaza. Unasema mbona ameninyamazia? Sio kwamba amekunyamazia, hilo shambulizi lililokuja Likashughulika na wewe, limeenda kushughulika na yeye pia, kwa sababu kwa shule tuliyozungumza jana, shetani anajua ni nani aliyeko karibu na wewe. Kama ni mzazi wako ndiye anasababisha kwa namna moja au nyingine uwe supported, ataenda ataweka uadui kwa yule mzazi. Kama ni kiongozi wako wa kazi, ataenda ataweka uadui kwa yule kiongozi. Kwa hiyo kiongozi atajishtukia tu kwamba anachukia. Na ukijiuliza ananichukia kwa sababu ya kitu gani? Hana maelezo. Ni shambulizi ambalo limekuja linakuminya usiendeleze kwa hamu kile ambacho unatakiwa kukiendeleza. Ukianza kuomba kwa ajili yako, utashangaa hilo shambulizi likiondoka ghafla, na kule kulikokuwa kumebana kutaanza kufunguka. Ili nini? Vile ambavyo vilikuwa vinatakiwa viende vianze kwenda. Ninatangaza hivyo vitu kuanza kunyanyuka sasa katika jina la Yesu. Uko upako, nisikilize vizuri, uko upako. Nasema uko upako. Kama ulifika mahali ukarushiwa shambulizi, wenzako wamesoma shule wamemaliza, wewe bado unang'ang'ana, unarudia, unang'ang'ana, unang'ang'ana. Umefika mahali umeona ni kitu cha kawaida. Tutakapoomba hapa, ghafla utasikia kushtuka ndani na akili yako itakuwa active. Utaanza kukimbia haraka ili umalizie unachotakiwa kumalizia, kwa sababu hilo shambulizi halitasimama tena, litaondoshwa katika jina la Yesu. Hata kama ni tenda, umeomba mahali, utang'ang'ana, utang'ang'ana, kwa sababu akili kisha pigwa kwenye kichwa. Shetani anajua huyu ili aweze kunyanyuka ni mahali. Watapeleka watu wengine, watapata support, lakini wewe hutasikia kupata support. Kwa nini? Shetani anajua mahali ambapo amekushikilia. Ni wangapi hapa ambao wanasema Bwana, inua tena, chemsha akili yangu, itoe huko mahali iliko, ili niweze kusimama na kufanya ninachotakiwa. Dalili ya pili, dalili ya pili, dalili ya pili, dalili ya pili, mtu anaanza kujitenga na watu wengine. Mtu anaanza kujitenga na watu wengine ambao alikuwa akishirikiana nao vizuri. Anaanza kujitenga na kukaa peke yake peke yake, asikii tena kushirikiana na watu wengine, sikii kushirikiana na watu wengine. Mtu wa kujitenga na watu ambao atajitenga nao ni wale watu ambao wanamuhimiza kufanya kitu ambacho kule mbele kitakuwa faida kwao. Ngoja nipige hii, ninakufundisha. Unakuwa mtu wa kujitenga, na utakaojitenga nao ni wale ambao wanakuhimiza ili uweze kufanya na kufika mahali unakotakiwa kufika. Kama ni kwenye kundi, ukisharushiwa ili shambulizi, ghafla utaingia mle ndani, utaona ni kama kila kinachoendelea wala hakikupi ushirika. Kwa hiyo utajiondoa, utaanza kutembea peke yako peke yako, utaanza kutembea peke yako peke yako. Nisikilize, kuna tofauti ya kwenda peke yako na kwenda na mtu mwingine. Kuna usemi duniani hapo unasema, ukitaka kwenda mbali chukua nani? Chukua mtu. Ukitaka kwenda haraka nenda peke yako. Unapoona umejitenga, hey! Na kuna kuja sababu nyingi, kuna kuja sababu nyingi. Kama ulikuwa ni mtu wa mhudhuriaji mzuri wa semina kama hivi, ghafla utaanza kusikia ndani yako hamu ya kuendelea hakuna, alafu unaanza kujitenga. Sasa kwa sababu shetani anapoachilia shambulizi, aliachilia shambulizi moja kwa moja ili ujue ni shambulizi, linakuja kidogo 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 kidogo. Wewe unaona ni kitu cha kawaida. Ulikuwa unapata muda wa kuja kwenye semina kama hivi, ulikuwa unapata muda wa kusoma neno, ulikuwa unapata muda wa kucheki vitu vyako na kutafakari habari ya mambo yako. Ukisharushiwa ili shambulizi ukajitenga, kinachotokea ni nini? Kama ni semina unasema leo nimeshaenda sana, ngoja nitaangalia kwenye mtandao. Nitaangalia kwenye mtandao. Kwa hiyo unakaa kwenye mtandao kidogo kidogo, wewe hujui kwamba umeshashambuliwa, hujui kwamba unaanza kutengwa, ubaki peke yako. Muda unao, Leo nasema nitaangalia kwenye mtandao. Sasa unaanza kutengwa pole pole, pole pole, pole pole. Inavyoenda unajikuta hata muda wa kuangalia kwenye mtandao huna. Ghafla kunaingia ukame huku ndani. Unajikuta ulikuwa ni mtu wa kuomba, maombi yanakuwa ni ya kutafuta sasa. Huwezi tena kutafuta. Huwezi kupiga. Tunaita kama hapa unasikia moto wa Mungu uanze kuchemka, unaona wenzako wanakaa katika jina la Yesu, wewe unatafuta, unang'ang'ana. Unang'ang'ana. Ni kama vile mtoto ambaye anaanza kujifunza kuongea na bado hujashtuka kwamba kuna shambulizi limeshaingia. Kwa nini? Anaanza polepole. Anaanza kidogo kidogo, kidogo kidogo, kidogo kidogo. Kwa sababu hushtuki. Siku unakuja kushtuka, unagundua uko mbali sana na muda umeshapita. Sasa Mungu usifike kule, anakushtua mapema. Anakushtua mapema. Anakushtua mapema. Okay. Kuna sababu nyingi zitatoka kwamba unajua bwana, nikienda huko kwanza watu hawanisikii vizuri. Kwanza watu, yani kuna kuwa na visingizio vya kila aina, kwa sababu huwezi kukaa bila kuwa na kitu kinachokufanya usifanye. Kuna visingizio vingi, lakini once hii dalili inashambuliwa, unakuwa na watu. Mmoja anafukuzaga 1000, wakisha kuwa wawili, Biblia imeshangaza, inasema wanafukuza 10,000. Na moja ya kitu ambacho katika maisha yako unatakiwa kuwa mwangalifu nacho sana, especially kwenye mashambulizi ya kiroho, jiepushe kujitenga na watu ambao kwako ni wa muhimu. Jiepushe kujitenga. Usije ukajifanya ukasema mimi ni wa kiroho, nina muda mrefu kwenye wokovu. Wewe hujafika kwenye level hiyo. Usije ukasema mimi najitosheleza. No, hata kama ni mfanyabiashara umeshafika mahali, jua kwamba hujafika mahali panapotakiwa. Unahitaji mtu mwingine pembeni ambaye ataona ambacho wewe huwezi kuona. Yes. Unahitaji mtu mwingine pembeni. Na adui akiona unaanza kuchemka sasa, unaanza anakurundikia vitu. Mambo yanakuwa ni mengi ili uwe na sababu ya kusema kwa kweli leo mwaka huu ningemaliza ujenzi, lakini hiki. Mwaka huu watoto lakini hiki. Nisikilize, alikutana na shida hiyo Musa kwenye kitabu cha Kutoka ile sura ya 18 alikutana nacho. Mungu ngongo nisome ile andiko litakusaidia, litakusaidia. Alikutana nacho hicho kitu Musa. Kutoka ile sura ya 18 kuanzia mstari wa kwanza na 18. Angalia maneno haya ninapozungumza kitu cha afya. Kutoka 18 kuanzia mstari wa kwanza na mstari wa ngapi? Na mstari wa 18. Angalia maneno haya. Basi Yethro kuhani wa Midiani, mkwewe Musa, alisikia habari ya mambo hayo yote Mungu aliyokuwa amewatendea Musa na Waisraeli watu wake. Jina la Bwana amemtendea Musa na Waisraeli watu wake, jinsi Bwana alivyowaleta Israeli watoke Misri. Ndipo Yethro mkwewe Musa akamtoa Sipora mke wa Musa baada ya yeye kumrudisha, pamoja na wanawe wawili. Katika hao jina la kwanza aliitwa hivyo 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 hivyo, mstari wa 4, na jina la wapili aliitwa hivyo, mstari wa 5. Basi Yethro mkwewe Musa pamoja na mke wa Musa na wanawe wawili wakamwendea Musa huko nyikani, hapo alipokuwa amepanga kwenye mlima wa Mungu. Hebu sema alikuwa amepanga kwenye mlima wa Mungu. Piga kelele, sema alikuwa amepanga kwenye mlima wa Mungu. Maana yake eneo alilokuwepo lilikuwa ni eneo la Mungu, ni mlima wa Mungu. Unisikiliza vizuri hapa, itakusaidia. Haya, mstari wa 5 nasema, basi Yethro mkwewe Musa pamoja na mke wa Musa na wanawe wawili wakamwendea Musa huko nyikani, hapo alikokuwa amepanga kwenye mlima wa Mungu. Naye akawaambia Musa, Mimi Yethro mkwewe nimekuja kwako na mkeo na wanao wawili pamoja naye. Basi Musa akatoka nje ili amlaki mkwewe, akasujudia na kumbusu, wakaulizana habari, kisha akaingia hemani. Musa akamwambia mkwewe mambo hayo yote Bwana aliyoyatenda Farao na Misri kwa ajili ya Israeli, na mambo mazito yote yaliyowapata njiani, na jinsi Bwana alivyowaokoa. Yethro alifurahi kwa ajili ya wema wote Bwana aliyowatendea Israeli. Kwa hiyo kwa alivyowaokoa mikononi mwa Wamisri. Kisha Yesu akasema, na ahimidiwe Bwana aliyewaokoa mikononi mwa Wamisri na mkono wa Farao, aliyewaokoa watu hawa watoke mikononi mwa Wamisri. Sasa najua ya kuwa Bwana ni mkuu kuliko miungu yote, naam katika jambo hili aliyowatenda kwa unyeti. Yethro mkwewe Musa akamletea Mungu sadaka ya kuteketezwa na dhabihu, na Haruni akaja na wazee wote wa Israeli wale chakula pamoja na mkwewe Musa mbele za Mungu. Asubuhi yake, hebu sema asubuhi yake, Musa akaketi ili awapishe hukumu watu, na hao watu wakasimama kumzunguka Musa tangu asubuhi hata jioni. Hebu sema tangu asubuhi mpaka jioni. Mkwewe Musa alipoyaona yote aliyofanyia watu, akasema, ni jambo gani hili unaowatendealo hao watu? Kwani wewe kuketi hapa peke yako na watu wote kusimama kwako tangu asubuhi hata jioni? Musa akamwambia mkewe, ni kwa sababu watu unijia mimi wapate kumuuliza Mungu, wakiwa na neno hunijilia, nami naamua kati ya mtu na mwenziwe, nami nawajuvisha amri za Mungu na sheria zake. Mkwewe Musa akamwambia, jambo hili ulifanyalo sio, hebu sema sio jema, sio kitu unaweza ukakiona haraka sana hiki, kwa sababu kwanza Musa alikuwa amepiga hema, ameweka kambi kwenye mlima wa Mungu, alafu anafanya kitu cha Mungu. Musa amekuwa busy, amewekewa ubusy, ametingwa na majukumu, ameshindiliwa mambo kiasi ambacho amesahau mpaka mke wake, amesahau na watoto wake, yuko kwenye huduma. Alafu maandiko yanazungumza hivi, eti kuanzia asubuhi mpaka jioni yuko anaona watu. Kwa hiyo kama yuko busy namna hii, ana kisingizio, ana kitu cha kusema. Kwa kweli jamani, mambo mengine ya wamama na nini hayaendelei kwa sababu niko nini? Niko. Geukia jirani yako mwambie, wewe uko busy na nini? Mtazame. Wengine kumtazama ni kazi, lakini mtazame tu, ndio uliokaa naye karibu leo. Mtazame, muulize, wewe uko busy na nini? Mtazame usoni, mtazame kwa lazima. Muulize, wewe uko busy na nini? Mwangalie tu usoni, mwambie wewe uko busy na kitu gani? Okay. Hey. Musa amebanwa. Amebanwa mambo mengi. Kuna kitu kimejificha hapo, nitakuonyesha baadaye. Huyu baba mkwe anapata ufunuo kwamba huyu jamaa pamoja na kwamba anaonekana yuko busy hivi, lakini kuna kitu ananyang'anywa. Na kama asipokuwa mwangalifu anapoteza hali yake ya kiroho na anapoteza afya yake pia. Bwana Yesu asifiwe. Oh, Mungu akusemeshe hichi kitu leo, nimeambia naenda pole pole. Bwana Yesu asifiwe. Sikia. Baba mkwe wake aliona Musa anahangaika sana na kitu cha kiroho, afya yake ameiacha. Akamwambia, huna budi utadhoofika wewe, utaharibika wewe.
Utateseka wewe. Unahitaji kutunza afya yako, unahitaji kutunza hali yako ya kiroho. Lakini hii hali ya kudhoofika inakupata kwa sababu gani? Kuna namna ambavyo umejiseparate, umekaa peke yako peke yako, alafu unafanya vitu peke yako. Nisikilize, kuna watu mko hapa unafikiri ya kwamba okay, unafikiri kwenda peke yako itakusaidia. Ni vizuri sana, lakini kuwa mwangalifu sana. Yesu hakuwa mjinga alipotuma watu wawili wawili. Alikuwa anaelewa kwamba kuna vita nyingine ambayo itakuja ikushambulie. Ni kweli huo uko vizuri kwenye maeneo fulani, lakini hutaiweza. Akiwepo pembeni atagundua ya kwamba huyu niliye naye kuna mahali anavuja, anahitajika apate support, anahitajika apate msaada. Ataona kitu, hata kama wewe utakiona, atakushauri. Ukikifanyia kazi mambo yanabadilika. Dalili nyingine, dalili nyingine, dalili nyingine. Hii nitaipiga kama dalili ya mwisho, alafu nikupeleke kwenye kitu ambacho nitamalizia kwa ajili ya ratiba tulionayo kesho. Dalili nyingine, unasikia kukasirikia kila kitu. Unasikia kukasirikia kila kitu. Bwana Yesu asifiwe. Kama ulikuwa kwenye nyimbo, yani kila mara wewe unasikia hasira tu. Na hizo hasira mtu asikuguse bwana. Na mwingine anasema hasira zangu zikinyanyuka hapa. Sasa hasira sio kwamba kila mwenye hasira ameshambuliwa. Geukia jirani yako mwambie si kila mwenye hasira ameshambuliwa. Hasira ninazozizungumza ni hasira ambazo ni zaidi ya hasira. Yaani wewe unasikia kukasirika kwa kila kitu. Yaani mtu asikuguse. Ni kama gari ambayo iko kwenye mteremko. Kila kitu wewe unasikia kwa hasira na kukosoa. Hasira na kukosoa. Akitokeza mtu anasema yani angefanya hivi ningemuelewa, lakini hivi hamna kitu. Angeimba hivi ningeelewa, lakini kuimba hamna kitu. Wa kuimba ndo huyu basi. Yaani wewe unasikia kukosoa kila kitu. Mke wako amekutengenezea chakula pale, unaonja tu kile. Yaani wewe usikiagi kitamu tu. Yaani usikiagi chochote ambacho ni kizuri. Haleluya. Haleluya. Kule mahali uliko, yani wewe unakuwa ni mtu wa hakuna appreciation ndani yako. Unasikia hasira tu. Na saa nyingine inanyanyuka tu bila kujua imetokea wapi. Hasira. Ya ukija jirani yako mwambie au ni wewe anakuzungumza. Nasikia hasira. Nasikia hasira. Yaani unakasirikia kila kitu. Chombo kimewekwa hapo unasema bora hata kingekaa kule. Madhabahu imewekwa hapo unasema yani bora hata ingeangalia hivi. Huko nyumbani umeweka kitu unaona kama yani kila kitu wewe unaona hakiko sawa sawa. Unafika ni kama vile hujielewi. Na mtu mwingine anasema yani mimi sijielewelewi, yani niko sijielewelewi. Sasa usipojielewa nani atakuelewa? Uhitaji kwenda chuo upate degree ya kuelewa, umeshashambuliwa. Kuna mahali unahitajika urudi haraka sana. Kwa nini Biblia inasema hasira ukaa? Kumbe mnaelewa. Weka mkono wako kama unaelewa. Hey. Okay. Hasira sio kwamba zipo, zipo, lakini za kwako zimezidi. Geukia jirani yako mwambie za kwako Bwana. Zimepitilizia. Ni moja ya dalili. Unaweza ukapata hasira, ndio hasira ipo, lakini ya kwako mbona haitulii? Mbona haipotei? Ni moja ya dalili ambayo unatakiwa kushughulika haraka. Bwana apewe sifa. Yaani watoto pale nyumbani hey, ni bora usiwepo kabisa. Acha Mungu akuondolee na hiyo. Nasema acha Mungu akuondolee na hiyo. Na hii ni moja ya dalili ambayo shetani anaitumia kuharibu watu. Unatokeza mahali kama hapa, wewe kila kitu, yani kila unapoangalia Unaangalia hiki muda unaona uendi vizuri, hiki unaona akiendi vizuri, hiki unaona akiendi vizuri. Unajua kinachofuata ni nini? Hata mahali ambapo ulikuwa unaenda uendi tena. Hujajua kwamba unaendelea kutengwa, kuwekwa mbali, kuwekwa mbali. Ukiona kiongozi yoyote ambaye anaingia mahali, yeye anaona kila kitu hakifai. Yaani aanzishe cha kwake kipya. Kila kitu hakifai. Haleluya. Umetikisa kichwa kwa sababu naelewa hiyo ngoma hiyo. Ukiona mtu anaingia mahali, yeye anaona wote walioko pale hawana uwezo isipokuwa yeye ana uwezo. Oh. Ndugu, baada ya muda sio muda tutaanza kuona udhaifu wako kwamba huyu anahitajika kusaidiwa, kuna kitu kimeingia. Okay. Unashughulikiaje ili shambulizi la afya? Unashughulikiaje? Unashughulikiaje? Andika mambo yafuatayo. Unashughulikiaje? Takupa mambo machache alafu kesho tutaendelea naye kwa uzito zaidi. Unashughulikiaje ili shambulizi? Hatua ya kwanza, jenga ushirika wa karibu na Mungu wako katika Kristo Yesu. Hatua ya kwanza ya kushughulika na hiki kitu, jenga ushirika au uhusiano wa karibu na Mungu katika Kristo Yesu. Hatua ya pili, hatua ya pili, hatua ya pili, ingia kwenye maombi, tamka maneno ya afya kinyume na maneno ya kutokuwa na afya. Ingia katika maombi, tamka maneno yenye afya kinyume na maneno yasiyo na afya. Mithali 16 mstari wa 24. Mithali 16 mstari wa 24. Ingia kwenye maombi, tamka maneno yenye afya kinyume na maneno yasiyo na afya. Luka sura ya 21 mstari wa 15. Luka sura ya 21 na mstari ule wa 15. Achilia damu ya Yesu Kristo ili ishughulike na hilo shambulizi la afya na kunena uzima. Achilia damu ya Yesu Kristo. Ni jambo lingine hilo nakusemesha hapo. Achilia damu ya Yesu Kristo ili ishughulike kinyume na hilo shambulizi na inene afya. Achilia damu ya Yesu Kristo ili ishughulike na hilo shambulizi na kunena afya. Isaya sura ya 53 mstari wa 4 na mstari wa 5. Isaya 53 mstari wa 4 na mstari wa 5. Na kitabu cha Ebrania 12 mstari ule wa 24. Isaya 53 mstari wa 4 na mstari wa 5 na Waebrania 12 mstari ule wa 24. Jambo lingine, nenda mbele za Mungu, ombea mfumo wa nchi unaohusika na afya. Nenda mbele za Mungu, ombea mfumo wa nchi unaohusika na afya ili uimarike na kutoa huduma stahiki. Ili uimarike na kutoa huduma stahiki.
zitakazosaidia watu na kuwapa tiba. Ombea mfumo wa afya kwenye nchi ili uimarike na kutoa huduma stahiki ambazo zitaachilia tiba ya afya kwa watu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu aimarishe mfumo. Tunajua tunaenda vizuri, lakini tukiomba Mungu ataimarisha zaidi. Tunajua mambo yanaenda vizuri, lakini unajua tunahitaji zaidi ya hapo. Na moja ya kazi tulionayo kanisa ni kuombea ili eneo. Nisikilize vizuri, inakuwekea haya maneno, yaweke tu kama akiba. Ombea mfumo unaohusiana na afya uimarike, uweze kutenda vizuri na kuweza kutoa tiba kwa watu. Kwa sababu haya mashambulizi mengi ambayo adui atayaachilia, mengi ni mashambulizi ambayo yanatibika, ili wale ambao hawatapata nafasi mapema ya kiroho ya kusaidika, wakienda hospitali waweze kupata tiba ya haraka ya kuwasaidia. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Jambo lingine ambalo unatakiwa kuomba, omba Mungu aimize watu kucheki afya zao. Omba Mungu aimize watu au aachilie himizo ndani ya watu kucheki afya zao na kuzitunza ili ziendelee kwa uzuri ambao Mungu anataka. Omba Mungu aimize watu kucheki afya. Hiki kitu cha afya ili zitunzwe na kuendelea kufanya kazi jinsi ambavyo Mungu anataka. Sasa nisikilize, nataka niseme kidogo hapa. Muda wangu umesonga, lakini nataka nikuonyeshe vitu vichache. Kati ya kitu ambacho Mungu amenisemesha kwenye moyo wakati naandika hiki ni kwamba watu especially wa kiroho, kati ya kitu ambacho hawakijali na kukihimiza na kukifanyia kazi ni kucheki afya zao mapema. Hebu ngoja niulize swali hapa. Katikati yetu ni nani mwaka huu umeenda hospitali kwamba jamani, mimi ninaomba mje mniangalie afya yangu, ndio naenda kumaliza mwaka sasa, toka mwanzoni mniangalie tu ninaendeleaje? Nyosha mkono. Mbona mmeanza kucheka kabla sija nani? Hebu nyosha mkono, uwe mwaminifu kabisa. Na ukwenda kwa sababu unaumwa. Kwa sababu sasa kuna wengine wanasubiri yani mpaka wakupeleka na ambulance. Okay. Ni wangapi ambao ulienda hospitali? Hakuna hata mmoja. Hebu nyosha. Ulienda huumwi, yani ulienda kucheki tu afya. Uwe mwaminifu hata kufa. Katika watu wote hawa tuna watu kama watatu hivi. Sasa unaweza ukaelewa umuhimu wa hii shule hii. Sawa? Kucheki afya. Sikiliza. Siku moja nilikuwa naumwa sana. Mke wangu ni shahidi, yuko hapa. Nilikuwa naumwa, najisikia hali mbaya sana. Na wiki inayofuata nilikuwa ninaenda na mkutano mahali. Nasikia hali ni mbaya sana. Nikaenda hospitali ili nisaidie. Kuna rafiki yangu mmoja ni bingwa bobezi wa mambo fulani fulani. Nikajisalimisha kwake, nikamwambia sasa ninaumwa sana hapa nilipo, lakini wiki ijayo na mkutano, hiyo ni Ijumaa, natakiwa kesho yake nisafiri. Hali yangu ni mbaya sana. Nimeenda kwa sababu ninaumwa. Ni muda mrefu sana umepita, muda mrefu. Nikafika kule bwana akanisikiliza, akanisikiliza, akanisikiliza. Nikamwambia kwa namna ninavyo, ulishawahi kuumwa alafu unajipa majibu kwamba hii itakuwa ni typhoid hii. Hii malaria.
Hii wamama wanajua hiyo kwa sababu wana tabia ya kuona mapema na kumpa mtoto hii. Yaani nikamwambia mimi ninavyojiona, cha kwanza unipige x-ray ya kifua kwanza. Haleluya. Kwa nini? Ndivyo ninavyojisikia. Alafu ya pili piga ultrasound ya tumbo hili. Nimesha akanisikiliza. Mwisho akasema, mtumishi wa Mungu, hebu nenda kapime damu. Akaniambia niende, nikajiuliza damu na kifua ninachouma vinahusiana na nini? Mimi nataka ultrasound. Hey. Pime tumbo langu, nipime kifua. Sasa nenda kapime damu. Kumbe alikuwa anataka niende kupima, ameshasoma saikolojia yangu. Nikaenda nikapima, nikaleta majibu. Akaniambia, ndugu, wewe huumwi kitu chochote. Nikamwambia kwa nini? Akasema hujapata muda wa kupumzika. Hebu niambie, mpaka hapa rekodi yako ya kwenda kuhubiri huko nyuma ikoje? Nikamweleza. Akasema huna ugonjwa wote, nenda kapumzike. Nikamwambia kesho kutwa na mkutano. Akasema airisha huo mkutano. Nikasema siwezi kuahirisha. Bwana Yesu asifiwe. Siwezi kuahirisha. Akasema mimi kama daktari, wewe unasimama madhabahuni unahubiria watu, mimi nasimama kwa ajili ya afya yako. Nenda kapumzike, wapigie simu waambie sitakuja. Nikamwambia siwezi. Akasema sikia, hao watu unaokwenda kuzungumza nao hakuna siku hata moja watajua wewe afya yako imedhoofu. Ni mpaka utakapofika mahali ukadhoofu kabisa, hauwezi kwenda. Nenda kapumzike. Na akaniambia zima na simu yako kabisa, usiwasiliane na mtu yoyote. Sasa hilo ni jaribu kubwa, ni jaribu kubwa sana. Kati ya majaribu ambayo watu mnao, hata wewe, ni simu. Ndio maana ukilala iko hapo. Haleluya. Hey, unaweza ukaombwa nauli kwenye basi ikachelewa, lakini simu yako ikipiga, hata kama iko kwenye mtetemo utaishika haraka. Geukia jirani yako mwambie, hii ni ya kwako au wewe? Kwani unafikiri ni nini? Mpaka leo hii kwenye makanisa watu wanaandika zima simu sijui nini, wanaweka maneno ya kutubembeleza, lakini ukweli wanataka kutuambia kwamba simu. Hata hapa tulipo ikipiga frequencies zinabadilika kabisa. Akaniambia zima na simu kabisa, kama unataka kuwa salama zima simu yako kabisa, nenda kalale, usishughulike na kitu chochote. Nikasema kama Mungu asipotupa watu wa namna hii tutapotea haraka. Tutapotea haraka. Sasa wewe ni nani ambaye anaweza akakushurutisha namna hiyo? Kama tu hata kwenda kwenye check up. Okay, unasema mtumishi hela bwana, nisikilize, hela za kuweka vocha unazipata wapi? Ha? Ukijijengea hiki na kufundisha kitu ambacho Mungu ameniambia kwamba shambulizi linalokuja kwenye afya, moja ya ushindi ambao watu wataupata ni kucheki afya zao. Ukicheki ukakuta afya yako nani, unaanza kushindana huku ukijua unashindana na kitu gani. Upigi vita hewani. Cheki afya yako. Watu wanaona kama nazungumza kitu si cha kiroho. Nisikilize, Biblia imesemaje? Biblia imesemaje? Yesu kwenye kitabu cha Mathayo ile sura ya 4 kuanzia mstari wa kwanza na kuendelea. Lakini pale kwenye mstari wa 4, Yesu wakati anajaribiwa aliambiwa, Bwana wewe geuza mawaya yawe mkate. Yesu akasemaje? Akasema mtu hataishi kwa mkate bali kwa kila neno linalotoka kwenye kinywa cha Mungu. Alikuwa anataka kusema nini? Alikuwa anataka kutuambia mtu ili aweze kuishi anategemea rohoni na mwilini. Tunaenda sawa sawa? Kwamba ninyi mnanijaribu katika mwili.
Kwenye mwili ni sawa, lakini haitoshi peke yake, ni lazima iwe mwilini na rohoni. Ndio maana huwezi, anasema mtu hataishi kusha tatata, hataishi kama anataka kuishi, kama anataka kuishi, kuexist kwenye hii sayari, lazima aende na mambo mawili kwa wakati mmoja, roho na mwili. Roho na mwili. Andika pointi nyingine. Umechoka au nimalizie? Andika pointi nyingine. Omba Mungu aondoe dharau ambazo zimebebwa na watu kudharau wataalamu wanaowaelekeza kitu cha afya. Omba Mungu aondoe ignorance, dharau, kudharau maelekezo na utaalamu ambao Mungu amewapa watu wawafundishe na kuwaelekeza watu kitu cha afya. Na kuna kitu Mungu amenisemesha hapa. Ameniambia hivi, kutokana na hili shambulizi lililoko, nimeshaanza kuinua watu wengi wa kusaidia watu kiafya, lakini watu wanawadharau. Watu wanawadharau. Kwa nini wanadharau? Hawajajua kwamba hili ni shambulizi. Ni shambulizi. Watu wanadharau hizi afya. Mtu anakwambia kula wanga sana. Kula wanga mimi nile kachakula kadogo hivi. Hakuna. Sasa wewe unabishana na mtu ameenda shule, unakataa. Unasikia mtu anatembea huko anasema mimi siwezi, mimi hakuna. Ndugu, geukia jirani yako mwambie sawa, endelea. Unaambiwa mambo ya sukari uache, unasema mimi peleka huko, mbona nimeishi kuanzia mwanzo mpaka sasa. Okay. Kudharau kitu cha afya. Watu wa Mungu, unisikilize leo na kusemesha kwenye madhabahu kwa lugha ambayo hujazoea kuisikia. Kwa nini? Kwa sababu Mungu anaona kilichoko mbele. Mungu anaona ni nini kinachokuja. Analeta maelekezo haya kwa wapendwa watu wa kanisani ili wafunguke na upande wa pili, watoke kwenye swala la kiroho tu, waangalie pia na swala la afya, kwa sababu huko ambako hawaangalii ndiko shetani anakwenda kujikita, kwa sababu anajua akijikita huko hata roho haitaweza kufanya chochote. Afya. Okay. Unaniambia mtumishi wa Mungu, inaonekana siku hizi umepungukiwa na imani. Kama unaanza kuzungumza na hivi vitu madhabahuni vya afya afya, baada ya kuwapiga pawa watu wakapona, alafu sasa tunasikiliza. Ninaamini sana katika hiyo, na hata hapa tutaomba utapokea uponyaji, lakini hili ni neno la Bwana kwako. Neno la Bwana kwako. Luka alikuwa ni tabibu. Ukiona umefika mahali afya imeanza kusumbua, maana yake imani yako imekosa nguvu ya kushughulika na hicho kitu. Wako watu wa kukusaidia. Unaelekea mwisho wa msimu, wewe huwezi kujua unapokuja unakujaje. I know what. Waondoe dharau za kudharau kitu cha afya. Lakini pia wale ambao Mungu amewabebesha huo mzigo wa kuongea na watu kitu cha afya, wasichoke wala kukata tamaa kwa sababu ya vile wanavyokutana navyo. Mungu awatie nguvu, waendelee mpaka watufikishe mahali wanakotakiwa kutufikisha. Makofi huwezi kupiga kwa sababu si nimekueleza ukweli. Simama kwa miguu yako. Simama kwa miguu yako. Ngoja, keti kidogo, keti kidogo. Nikupe maelekezo. Sema kesho. Kesho ni siku maalum ambayo tutakuja hapa kanisani kwa maombi. Tutakuwa na maombi mazito sana hapa kesho.
Tutakuwa na maombi mazito sana hapa. Na kati ya yale maombi tutakayofanya ni maombi ya mashambulizi juu ya upande wa pili unaosumbua maisha yako. Haleluya. Na utaona kitu cha ajabu sana. Ndio maana leo nimetumia muda mwingi pole pole kukuelekeza hapa. Kesho tunakuja kumlingana Bwana hapa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Oh, nimetamka neno la namna hiyo, ghafla nimeona wingu linalokuja. Ni kama wingu linalokuja kwa kusambaa hivi. Linakuja kwa kusambaa. Asante Mungu kwa kunipa kuona hivi. Nikifungulia hiyo mvua saa hizi, muda wetu hatutatoka. Takatifu, tutunzie hii neema kwa ajili ya siku ya kesho. Haleluya. Ninaposema wingu simaanishi wingu ya mvua hii. Kuna wingu la mvua ya Bwana. Kuna wingu la mvua ya Bwana ambalo linakuja kwa kasi. Kwa hiyo kesho ni kusii, unapokuja hapo usiache mtu nyumbani. Umenielewa? Usiache mtu nyumbani. Na tutakuja mbele za Mungu na sadaka maalum. Sadaka maalum kwa ajili ya mwisho wa msimu na kile Mungu kusudia. Tunaenda vizuri. Tunaenda vizuri. Yes, atalabaya basi. Leko sekete la shakata. Ya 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 ya. Ya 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 ya. Ya ya ya. Ya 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 ya. Ya ya ya. Ya ya ya. Ya ya. Ya ya. Oh. Ya ya ya. Ya ya ya. Ya ya ya. Ya ya ya. Oh. Ya ya. Ya ya. Ya ya. Oh, Rabas. Ya. Oh. Ya ya. Ya ya. Ya ya ya. Ya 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 ya. Ya ya ya. Ya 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 ya. Ya ya ya. Ya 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 ya. Oh, salabala. Ya
Samehewe tulio dhambini.
Hali ya kifo,
Hali ya kifo
sasa
nakupenda.
Bwana Yesu, sasa unakupenda. Yesu, sasa unako. Inua mikono yako kwa Yesu. Sasa unakupenda. Sasa inua sauti yako. Shorobaya. Sasa unakupenda. Bwana Yesu, Yesu.
Naomba ushike sadaka yako ya siku ya leo. Shika sadaka.
Bwana vuta, vuta,
Nije nisonge sana kwako mtini. Bwana vuta,
Naomba simama.
nije nisonge.
Inua mikono yako. Bwana vuta, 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 nije nisonge sana kwako mti. Bwana Yesu.
Funika macho yako. Funika macho. Kila kitu kitulie, tulia kabisa. Funika macho yako. Mungu, leo ni siku ya 4 na tumepata nafasi kwenye madhabahu yako. Hii nafasi ungeweza kuwapa watu wengine na sisi ukatunyima, kwa sababu wanaohitaji kuongea nao ni wengi, lakini umetupa nafasi hii, tunakushukuru. Asante kwa ujio wako na asante kwa upako mkubwa ambao umefunikwa kwenye hili wingu ambalo umenipa kuliona. Ninaombea sadaka tunazozitoa sasa hivi, lakini pia naombea bahasha za sadaka ya siku ya kesho. Kila ambacho Mungu umenisemesha cha sadaka ya Yethro na upako ambao Mungu nimeuona nilipozungumza tu kitu cha sadaka hapa saa hii. E Mungu, ninaomba ukadhihirike katika maisha ya watu wako. Watu wako wanapochukua hizi bahasha, kuna ambaye atachukua bahasha zaidi ya moja, akachukua bahasha ya mtoto wake, bahasha ya mume wake, kwa kadiri atakavyosikia moyoni. Baba, ninaomba upako huu uende pamoja naye katika jina la Yesu Kristo. Roho Mtakatifu, asante kwa sababu unasikia. Kwa Jina la Yesu Kristo tumeomba, na kila mwenye mwili aseme amen. Sasa sikia. Kuna nguvu za Mungu hapa kubwa, na maelekezo ninayopewa hapa, utakuja kutoa sadaka yako hapa, alafu bahasha nitakupa mimi kwenye madhabahu hii. Utakapopokea hii bahasha, unaweza ukachukua bahasha zaidi ya moja, kwa sababu nimeona Mungu akifanya mambo ya kutisha kuhusiana na sadaka. Juzi tu hapa nilikuwa na mwishoni, nilikuwa na semina hapo Dar es Salaam kwenye kanisa moja, sitataja, lakini niliona vitu vya ajabu sana kupitia sadaka. Watu ambao wanachukua bahasha kwa ajili yake, na saa nyingine anachukua kwa ajili ya mtu mwingine ambaye yuko, alafu kesho yake anakuja anazungumza kilichotokea kwa yule ambaye hakuwepo. Maana yake aliondoka na upako kwenye madhabahu. Alipoenda kufanya, Mungu akahusika kwenye hicho. Kumbuka tuko mwisho wa mwaka, mwezi wa 12. Ni nani ajuaye kwamba Mungu ametutengenezea mazingira haya makusudi ili kwamba tuweze kukutana naye. Umeshaombea sadaka yako, karibu hapa. Ukitoa sadaka utapewa bahasha hapa, sawa sana vile Mungu atakavyokuongoza. Nasikia ndani yangu multiplication, multiplication, kitu ambacho Mungu anakizidisha, anakizidisha. Karibu tumtolee Mungu sadaka, alafu yes, baba mchungaji akupeni baraka hapa. Kumbuka hiki nilichokueleza kwa ajili ya siku ya kesho. Unapokuja kesho, pigia simu mtu hata kama yuko mbali, ni kijana wako yuko mbali, lakini anaweza kuja hapa kuanzia siku ya kesho. Muhimize tu, alafu tuone kile Mungu anataka kufanya. Baba, karibu utoe baraka, alafu tutaendelea.
Pokeeni baraka zake Bwana. Bwana akubarikie na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kufadhili. Bwana kuinue uso wake na Bwana awape amani yake ninyi nyote. Bwana wabariki mnapoingia mnapotoka, tangu sasa na hata milele. Katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Praise team watakuwa wanaimba hapa na watumishi wa Mungu. Hizi zitagawiwa na watumishi wa Mungu hapa. Tutashirikiana kutoka kwenye madhabahu hapa, kwa sababu ya maelekezo yaliyoko kwenye madhabahu. Kuna kitu utakwenda nacho ulioko hapa, utaanza kuflow hata kabla hujatoa sadaka. Praise team, karibu mtukuze Mungu.
Bwana vuta, vuta, nije nisoge kwako Bwana mtini.
Hata kama hujajiandaa kwa sadaka, lakini kwa bahasha njoo.
Bwana
Kihitaji bahasha zaidi ya moja, unatuambia tunakupatia. Make naona watu wanachukua 5,